Akizungumza na Tabibu TV leo, amesema kila mmoja ana wajibu wa kufahamu sababu zinazoweza kuleta madhara barabarani. Amesema baadhi ya watu wanaogopa askari badala ya kujali ya usalama wao, huku abiria wakiwa waoga kutoa taarifa pale wanaposhuhudia dereva anafanya makosa.
Hawa ni wananchi ambao wamejitolea kwa hiari yao wenyewe kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani kuhamasisha usalama barabarani. Na wazo hili lilitokana na kuguswa kwa wananchi na hali ya usalama barabarani, kwa maana ya ajali nyingi ambazo zimekuwa zikijitokeza barabarani. Tunashuhudia ajali, unaona jeshi la polisi linachukua hatua, lakini mwisho wa siku watu wanafikiri kwamba hili ni jukumu la jeshi la polisi peke yake. Hawaoni kama hili ni jukumu la mimi, wewe na yule, na nini hapaswi kukifanya. Kwa hiyo tunajua watu, madereva wengi wamepita driving school, wengine hawajapita na leseni zinapatikana kwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo ni vema tukatumia hii nafasi kuwakumbusha wananchi kwamba nini wanapaswa kufanya barabarani. Lakini kazi yetu kubwa ya pili ya taasisi hii ni kuripoti matukio yanayotokea barabarani, hasa yale yanahatarisha usalama wa watumiaji wa barabara.
Hata hivyo, amesema RSA imeandaa mpango mkakati wa kushawishi sera ya mabadiliko ya sheria ya usalama barabarani. Akitoa sababu ya kubadilisha sheria hiyo, Fungo amesema baadhi ya sheria za barabarani zinaweza kusababisha madhara barabarani.
Kwa nini tunataka sheria ibadilike? Mfano sheria inasema abiria wa mbele wa viti vya mbele ndio wanaotakiwa kufunga mkanda. Sheria ya usalama barabarani inasema abiria wa siti za mbele ndio wanaotakiwa kufunga mkanda. Kwa hiyo ina maana wa nyuma hatakiwi kufunga mkanda. Lakini ikitokea ajali, wa nyuma yule ndio kwanza anarushwa mbele, yani ndio anatangulia kuliko huyu wa mbele. Sasa kwa nini sheria imelazimisha, imesema tu kwamba wa mbele afunge mkanda, wa nyuma asifunge mkanda, wakati tumeshuhudia ajali kwamba abiria wa nyuma ndio wanarushwa mbele? Kwa sisi tunataka sheria ibadilike, ilazimishe kila mtu afunge mkanda. Kama mkanda upo, kondakta amekutangazia funga mkanda, wewe hukufunga, tunataka faini kuhusu wewe ambaye hujafunga mkanda, sio dereva, sio kondakta. Kwenye sheria inasema dereva wa pikipiki ahakikishe abiria wake amefunga mkanda. Lakini kuna mazingira mengi tu unakuta pikipiki na helmet mbili. Abiria anaambiwa vaa helmet, havai, anashika mkononi. Anakamatwa dereva wa bodaboda, anapigwa faini yeye 30,000, wakati yeye amevaa, abiria wake hajavaa. Sasa tunataka sheria iseme ni lazima kwa abiria kuvaa helmet. Akikutwa hajavaa helmet abiria, basi ahusike na hiyo faini yeye mwenyewe.
Aidha, ameongeza kuwa sheria hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza ajali za barabarani. Taasisi hiyo yenye miaka 3 tangu kuanzishwa inashirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha ajali zinapungua. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Grace Kuni, Tabibu Habari.